Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Malinyi naomba swali letu namba 357 lipatiwe majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa jimbo la Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya mwaka wa fedha 2015 16 na 2021 kata za Bilo, Sofi, Ngohelanga na eneo iliyopo ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Malinyi zimenufaika na miradi ya huduma za mawasiliano ya simu kupitia ruzuku ya serikali. Aidha, ujenzi wa minara katika kata ya Ngohelanga na eneo lililopo ofisi ya mkurugenzi unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mradi wa Tanzania ya Kidijitali imeainisha kata ya Igawa na Njiwa ambazo tayari zimepata mtoa huduma kwa ajili ya kufikisha huduma za mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa minara hii ikikamilika itatoa huduma za mawasiliano katika teknolojia ya 3G na 4G.
Mheshimiwa Antipas.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi. Nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, mpaka hivi ninavyozungumza ofisi ya halmashauri ya Malinyi bado hakuna mawasiliano na mkandarasi hajafika site, ila ninafahamu mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF walishatoa fedha, ila TTCL ambao walipewa kazi hawajafanya mpaka sasa hivi. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kuambatana na mimi weekend hii, yeye au mkurugenzi wa TTCL na UCSAF kwenda Malinyi? La pili, sehemu kubwa ya jimbo la Malinyi hasa kata ya Usangule, Sofi na Itete kwa vijiji kama Dabadaba hakuna mawasiliano kabisa. Lini serikali itamaliza changamoto hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Antipas kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa serikali iliingia mkataba na shirika la mawasiliano Tanzania TTCL, mkataba wa bilioni 10.88, ambapo katika fedha hizo zingine zinaenda katika halmashauri ya Malinyi ambayo ni milioni 320 kwa ajili ya kujenga mnara wa mawasiliano. Nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano TTCL kuhakikisha kwamba pamoja na halmashauri ya Malinyi na halmashauri zingine zote 33 ambazo tumeingia nao mkataba wahakikishe wanakamilisha miradi hii ndani ya wakati, kwani kwa kufanya hivyo tutawarahisishia halmashauri kukusanya mapato na vile vile wananchi wataweza kupata huduma ya mawasiliano bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini vile vile kipengele cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ambazo mheshimiwa amezitaja, mimi nilifanya ziara na yeye tukiwa pamoja katika jimbo lake. Kata ya Itete katika eneo linaitwa Madabadaba na Usangule, Kilosa Mpepo, yote hayo yamepata watoa huduma katika mradi wetu wa Tanzania Kidijitali. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo ameyatoa ni kwamba ni lazima mikataba hii ikatekelezwe ndani ya muda ambao tumekubaliana. Kwa hiyo tunaamini kwamba ndani ya miezi 9 mkataba huu ukikamilika, wananchi wa eneo la Malinyi watapata huduma ya mawasiliano. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Engineer Andrew Mathew Kundo kwa majibu hayo ya ofisi ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wakulima wa zao la kahawa wilayani Lushoto, naomba swali lao namba 358 liweze kupata majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shabani Omari Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeanzisha kitalu cha miche ya kahawa katika eneo la Jegestal ili kuwezesha upatikanaji wa miche kwa wakulima wa kahawa wilayani Lushoto. Hadi kufikia tarehe 15 Mei mwaka 2023, jumla ya miche 227,905 Imezalishwa na imeanza kusambazwa kwa wakulima mwezi Mei mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania imekiwezesha chama kikuu cha ushirika cha Usambara kuingia mkataba na kampuni ya Mambo Coffee Company Limited na kupata cheti cha kilimo hai organic certification kitakachowezesha chama hicho kuuza kahawa yake kwenye soko maalum. Hatua hizo ni sehemu ya jitihada za serikali za kufufua na kuendeleza kilimo cha zao la kahawa katika wilaya ya Lushoto.
Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru pia nimshukuru waziri kwa majibu yake mazuri. Ni kweli kitalu kiko tayari na wakulima wanaendelea kupata miche ya kahawa. Na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa zao la kahawa ni zao ambalo linaingiza fedha nyingi za kigeni, je, serikali ina mkakati gani wa kuboresha zaidi zao hili la kahawa hapa nchini? Swali la pili, je, ni lini serikali itaruhusu bei ya zao la kahawa kuamuriwa na nguvu ya soko?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swali la kwanza la kuboresha na kuhakikisha kwamba tunatafuta masoko ya uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhamira ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba zao la kahawa linaendelea kuwa na mchango mkubwa katika kuingiza fedha za kigeni na kubadilisha maisha ya wakulima wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa tunaendelea na kuitangaza kahawa yetu nje ya mipaka ya Tanzania kwa sababu wanunuzi wakubwa wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania, na tunashirikiana na balozi zetu mbalimbali na kupitia matamasha na maonesho mbalimbali tumekuwa tukiitangaza kahawa yetu, na jambo hili limetuletea tija kubwa sana. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu wezeshi ili zao hili liweze kupata soko la uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili la kuhusu bei ya kahawa kuamuliwa na nguvu ya soko. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo wa masoko rejea ya kahawa duniani ndio ambao huwa yanaamua bei ya kahawa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, masoko haya ni masoko ya New York kwa kahawa ya Arabica na Euronext Uingereza kwa ajili ya Robusta. Sisi kama serikali tukihakikisha kwamba mara zote tunahakikisha wakulima wetu kupitia taarifa hizi wanapata taarifa sahihi na mwisho wa siku waweze kupata bei ambayo itamnufaisha. Kwa hiyo kama serikali tumeacha nguvu hiyo ya soko iamue, lakini vile tunawasaidia wakulima wetu kuzalisha kahawa bora ambayo itasaidia pia kuongeza tija katika soko hilo la kimataifa.
Asante Sipasi Zeno Mgungusi, mbunge wa Malinyi, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Malinyi naomba swali letu namba 357 lipatiwe majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi, mbunge wa jimbo la Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya mwaka wa fedha 2015 16 na 2021 kata za Bilo, Sofi, Ngohelanga na eneo iliyopo ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Malinyi zimenufaika na miradi ya huduma za mawasiliano ya simu kupitia ruzuku ya serikali. Aidha, ujenzi wa minara katika kata ya Ngohelanga na eneo lililopo ofisi ya mkurugenzi unaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mradi wa Tanzania ya Kidijitali imeainisha kata ya Igawa na Njiwa ambazo tayari zimepata mtoa huduma kwa ajili ya kufikisha huduma za mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa minara hii ikikamilika itatoa huduma za mawasiliano katika teknolojia ya 3G na 4G.
Mheshimiwa Antipas.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi. Nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, mpaka hivi ninavyozungumza ofisi ya halmashauri ya Malinyi bado hakuna mawasiliano na mkandarasi hajafika site, ila ninafahamu mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF walishatoa fedha, ila TTCL ambao walipewa kazi hawajafanya mpaka sasa hivi. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kuambatana na mimi weekend hii, yeye au mkurugenzi wa TTCL na UCSAF kwenda Malinyi? La pili, sehemu kubwa ya jimbo la Malinyi hasa kata ya Usangule, Sofi na Itete kwa vijiji kama Dabadaba hakuna mawasiliano kabisa. Lini serikali itamaliza changamoto hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Antipas kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa serikali iliingia mkataba na shirika la mawasiliano Tanzania TTCL, mkataba wa bilioni 10.88, ambapo katika fedha hizo zingine zinaenda katika halmashauri ya Malinyi ambayo ni milioni 320 kwa ajili ya kujenga mnara wa mawasiliano. Nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano TTCL kuhakikisha kwamba pamoja na halmashauri ya Malinyi na halmashauri zingine zote 33 ambazo tumeingia nao mkataba wahakikishe wanakamilisha miradi hii ndani ya wakati, kwani kwa kufanya hivyo tutawarahisishia halmashauri kukusanya mapato na vile vile wananchi wataweza kupata huduma ya mawasiliano bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini vile vile kipengele cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ambazo mheshimiwa amezitaja, mimi nilifanya ziara na yeye tukiwa pamoja katika jimbo lake. Kata ya Itete katika eneo linaitwa Madabadaba na Usangule, Kilosa Mpepo, yote hayo yamepata watoa huduma katika mradi wetu wa Tanzania Kidijitali. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo ameyatoa ni kwamba ni lazima mikataba hii ikatekelezwe ndani ya muda ambao tumekubaliana. Kwa hiyo tunaamini kwamba ndani ya miezi 9 mkataba huu ukikamilika, wananchi wa eneo la Malinyi watapata huduma ya mawasiliano. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.